Mzee, shikamoo.
Marhaba kijana.
Ah, nashukuru leo tumeonana tena, maana siku ile ulinipa maneno mengi sana ya kuhusiana na watu wazima kuwaibia watoto. Sasa mi leo kuna kitu nimefikiria, nimeleta jambo hapa.
Habari gani tena njema? Maana siku ile tulizungumzia kuhusiana na watoto kuibiwa. Sasa hivi
Da, siku hizi tumewaibia sana wazee,
mmetuibia nini nyie vijana?
vitu vyao tunatumia sisi.
Vitu gani hivyo?
Kwanza babu, siku hizi ni jina la mtoto mdogo anayezaliwa leo.
Hilo ni kweli.
Halafu mzee zamani alikuwa mtu wa miaka 70. Leo mtu ana miaka 25 anajiita mzee wa kazi.
Endelea.
Kijana zamani alikuwa mtoto wa miaka 18. Leo mtu wa miaka 60 anasema sisi vijana wa zamani.
Kumbe tumewachanganya kabisa eh?
Na hata hilo neno bibi limebadilika siku hizi. Ukimwita mwanamke bibi anakasirika, anataka aitwe dada.
Kweli mmetuibia wazee kila kitu.
Na bado hujasikia, hata viti vyao tumekaa. Zamani wazee walikuwa wanakaa mbele kutoa ushauri. Leo vijana ndio wanakaa mbele na wazee wanasikiliza.
Kweli kabisa. Mmetuibia wazee bila hata kutuomba ruhusa.
Kazi zao je?
Kazi gani tena?
Zamani wazee walikuwa wanakaa barazani asubuhi kuangalia nani kapita, nani kaenda wapi na nani karudi saa ngapi.
Kwa sasa je?
Sasa vijana tunafanya hivyo kupitia status za WhatsApp.
Kweli kabisa yani.
Zamani wazee walikuwa wanakaa chini ya mti wanatoa ushauri wa maisha.
Sasa hivi imekuwaje?
Sasa hivi kijana hajaoa, hana mchumba, lakini ana grupu la WhatsApp linaitwa Siri 10 za Ndoa Imara, na yeye ndiye admin.
Kumbe mmetuibia hadi taaluma zetu.
Ndiyo, mwingine hajawahi kulea mtoto hata mmoja, lakini TikTok anafundisha njia 7 za kulea watoto kwa ufasaha
Hapo sasa umemaliza.
kabisa. Wazee wana uzoefu, sisi tuna bando na confidence.